Ujenzi wa barabara ya Expressway kutoka Kibaha kwenda Chalinze. Barabara nzima inatakiwa ianzie Kibaha kwenda mpaka Morogoro, lakini tumeanza na section ya kwanza Kibaha hadi Chalinze kilomita 78.9. Hii ni siku ambayo tulisubiri sana, tulingoja sana na tulikuwa tuna hamu sana. Mnajua manufaa mapana ya huu mradi, mmekuwa nasi wakati wa maandalizi ya awali, wakati tunaandaa feasibility study, tunafanya processes za approval, tuna invite bids, na mmepata historia ni lini tuli invite bids, tulitoa lini RFP, tuliwapatia makabrasha ya tenda ilikuwa tarehe 3 mwezi wa 8, na tarehe ya kwanza ya kuwasilisha zabuni zao ilikuwa tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka jana, lakini haikuwezekana kwa sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu. Kwa hiyo tuliongeza huo muda hadi tarehe 6 Februari ambaye ndio leo tumefungua. Hivi leo tumepokea zabuni tatu kutoka kwa wazabuni watatu na tuliwaalika watano. Huu ni mwitikio mkubwa sana. Kutokana na uzoefu wa kimataifa, tenda za namna hii huwa wanaalika wazabuni watatu tu kuleta maximum. Kwa hiyo wakileta wawili, competition ipo. Kwa sheria zetu za manunuzi ya PPP, kama wakileta wazabuni wawili tu wanatosha kuwashindanisha. Kwa hiyo wameleta watatu is more than two. Kwa hiyo huu ni mwitikio mzuri na ni indication nzuri sana. Kwa hiyo ningependa labda kumkaribisha mgeni rasmi ambaye ni Chief Executive wa PPP Center, ndugu yetu David Kafulila, ambaye amekuwa akisimamia dhana ya PPP nchini kwa nguvu sana. Mmemwona mara nyingi kwenye vyombo vya habari, mmeona nia yake ya kuhakikisha kwamba serikali yetu sasa inatumia dhana ya PPP, ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi katika kutekeleza miradi ya maendeleo, miradi ya miundombinu katika serikali yetu. Ametusaidia sana mpaka hapa tulipofika, amefanya kazi kubwa sana. Labda ningemuomba aongee kidogo kabla hatujapokea maswali kutoka kwenu waandishi wa habari.
Ni washukuru TANROADS kwa tukio hili ambalo tumelifikia siku ya leo ya kufungua zabuni, ambapo kama ilivyoelezwa na meneja wa miradi ya PPP hapa TANROADS, kampuni tatu zimeweza kuwasilisha kati ya tano, na kama alivyozungumza kwamba hata zingekuwa mbili zilikuwa zinatosha kwa mujibu wa sheria, lakini pia kwa uzoefu wa kimataifa. Binafsi kama mkurugenzi wa kituo cha ubia, hii ni siku muhimu sana kwa sababu inaweka alama kubwa kwenye safari yetu ya kuliunganisha jiji la Dar es Salaam na Dodoma kwa barabara ambazo ni express, na ambao kimsingi ni sehemu kubwa ya kuhakikisha kwamba tunajenga uchumi wa miundombinu kwa kasi zaidi. Nafikiri mnafahamu na tumekuwa tukizungumza kwamba nchi zote duniani utaratibu wa kujenga barabara ambazo ni za kulipia, toll roads, ni utaratibu wa kawaida na msingi wake ni kuharakisha maendeleo. Msingi wake mkubwa ni kuharakisha maendeleo, sio barabara tu, kimsingi miundombinu karibuni yote. Tunatumia utaratibu wa ubia kwa sababu kubwa tatu, lakini ya kwanza kabisa ni kwa ajili ya kuvuta mtaji wa sekta binafsi utekeleze sehemu ya majukumu ya serikali, ili kusudi kodi ambayo serikali inaikusanya iweze kutekeleza mambo mengine kwa ukubwa zaidi ambayo hayawezi yakatekelezwa na sekta binafsi. Kwa hiyo mchakato huu, hatua hii ambayo imefika kwamba sasa tunapata kampuni kubwa duniani ambazo zitakwenda kushindanishwa hapa Kumpata mmoja, kuipata kampuni moja ni mafanikio makubwa sana kwetu kama nchi, na ni kielelezo cha dhamira ya dhati ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba mtaji wa sekta binafsi unatumika kuchagiza, kuchochea maendeleo. Barabara hii ya kilomita 78 na baadaye tutakwenda kilomita kama 85, kutoka Kibaha Chalinze, Chalinze Morogoro na baadaye Morogoro mpaka Dodoma kama ilivyosomwa kwenye bajeti ya Wizara ya Fedha kwenye mpango wa bajeti ambao tunaitekeleza, ni fursa kubwa kwa nchi, ni fursa kubwa kwa jamii ya namna ambavyo mtaji wa sekta binafsi unaweza ukachochea na kuharakisha maendeleo. Kwa moja ni kuvuta mtaji wa sekta binafsi, lakini mbili ni technology. Hizi zabuni hizi tutakavyokwenda kuzifanyia tathmini, kila mmoja atakuwa ameeleza namna gani ambavyo yeye analeta ubunifu wake kwenye barabara hiyo ambayo tunaizungumza. Lakini vile vile ni kuvuta ufanisi katika uendeshaji wa mambo. Naomba niseme hili kwa msisitizo kwa sababu kuna wakati mwingine inakuwa ni dhana ambayo haijazoeleka sana. Lakini barabara hii ikijengwa na kampuni binafsi, maana yake ni kwamba serikali, fedha ambayo serikali ingeitumia kujenga barabara hii sasa itaitumia kwenye maeneo mengine. Lakini pia barabara hii inapokwenda kujengwa na sekta binafsi, tafsiri yake ni kwamba gharama za matengenezo, maintenance, zitafanywa na kampuni hiyo binafsi itakayojenga hiyo barabara. Kwa hiyo fedha ya serikali ambayo ingetumika kufanya maintenance haitatumika kufanya maintenance katika barabara hiyo. Lakini kwa barabara hii kujengwa na kampuni binafsi, tafsiri yake ni kwamba usimamizi, ufanisi katika usimamizi wa barabara hiyo utafanywa na kampuni hiyo. Kwa hiyo inaondoa zile gharama ambazo serikali ingezitumia kwa ajili ya kufanya kazi hiyo. Lakini zaidi na kubwa ya yote ni kwamba tukipata hii expressway, usafiri wa kutoka Dar es Salaam mpaka Kibaha mpaka Chalinze, na ambition ni kwenda mpaka Morogoro, lakini ambition kama mlivyosikia kwenye hotuba ya bajeti iliyosomwa na Waziri wa Fedha kwenye mpango wa maendeleo ni kufika mpaka Dodoma. Hapa ndo tumeanza hapa. Tunafungua mpaka Chalinze, Chalinze Morogoro, Morogoro mpaka Dodoma. Ndio mpango wa serikali kama ulivyosomwa kwenye bajeti ya mwaka 23/24 kwamba hiyo ndio dhamira ya serikali. Sasa kwa kuharakisha usafirishaji na uchukuzi kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma kuna faida kubwa kiuchumi. Tafiti nyingi zinaonyesha kabisa kwamba barabara hizi zinachochea kasi kubwa ya maendeleo kwa sababu watu wanaokoa muda wa kufika kwenye maeneo ya uzalishaji, wanaokoa muda ambao wangeutumia kukaa barabarani. Tunachukua muda mwingi kukaa barabarani, na kwa hiyo barabara za expressway zitafanya tuchukue muda kidogo, na kwa hiyo tupate muda mwingi wa kufanya kazi. Lakini hata hivyo, barabara hii kujengwa kwa utaratibu huu wa ubia haiondoi jukumu la serikali kuendelea kuitunza barabara yake iliyopo. Kwa barabara hii tulionayo ambayo inakwenda mpaka Dodoma itaendelea kuwepo na serikali itaendelea kuihudumia sambamba na hiyo barabara ambayo itakuwa ikiendeshwa na kampuni binafsi kama ambavyo tuko kwenye mchakato wa kuhakikisha kwamba tunaipata na hatimaye tuanze safari ya hatua kwa hatua mpaka tufike mwisho wa barabara hii kwa kuanzia. Kwa hiyo katika utaratibu wetu huu wa ubia ni kwamba barabara inakuwepo hiyo ambayo inahudumiwa serikali kama kawaida. Ukitaka kupita hiyo unapita, na inakuwepo barabara ya express huko hakuna traffic, unanyosha mguu mpaka mwisho, unafika kwa wakati, unafika kwa haraka na kiwango chake ni kikubwa sana. Kwa hiyo ni uamuzi wako, kama ambavyo tuna utaratibu wa unaweza ukasomesha mtoto shule ya private au ya serikali, unaweza kupeleka hospitali ya private au ya serikali. Ni uamuzi wako wewe. Hakuna kwamba watu watalazimishwa kupita barabara ya kulipia au watu watalazimishwa kubaki barabara ya serikali. Hapana, zote zitakuwa parallel na zote zitafanya kazi kama kawaida.
Kwa hiyo nilipenda tu kwa leo nizungumze specifically mahususi kabisa kwenye jambo hili, lakini kwenye PPP tuna mambo mengi ya kuzungumza. Tutazungumza zaidi siku nyingine, lakini message ambayo tungeipenda iende ni message ya tukio hili la leo la kwamba sasa tumefika hatua ya kuelekea mwishoni kupata mwekezaji atakayejenga barabara ya tunasema express sasa ya kutoka mwendo kasi au barabara inayo haraka, basi barabara inayo haraka kutoka Kibaha kwenda Chalinze, lakini upembuzi yakinifu bado unaendelea, nafikiri kwenye hatua za mwisho kwa kipande kingine kile cha Chalinze kwenda Morogoro na kwa ajili ya kutimiza malengo hayo ya serikali ya kuhakikisha kwamba tunatumia sekta binafsi kujenga miundombinu ikiwemo barabara. Tafiti zinaonyesha kwamba mahitaji ya miundombinu kati ya sasa na 2050, wanasema kwamba miundombinu tulionayo hapa leo kama nchi inatosha asilimia 30 tu ya mahitaji ya mwaka 2050. Kwa hiyo tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba kati ya sasa na 2050 tunahitaji kujenga miundombinu zaidi ya mara tatu ya tuliyoijenga kwa takriban karne nzima iliyopita. Kwa hiyo hii haiwezi kutekelezwa kwa kutumia kodi peke yake, haiwezi kutekelezwa kwa kutumia mikopo peke yake. Inaweza ikatekelezwa kwa kuvuta mtaji wa sekta binafsi. Unapovuta mtaji wa sekta binafsi, unaipa serikali nafuu ya kufanya mambo mengine kwa ukubwa, unatengeneza ajira, unakuza uchumi, unachochea biashara. Kwa hakuna nchi ambayo inajenga uchumi wake kwa kutumia kodi peke yake au mikopo peke yake. Sekta binafsi ni injini ya uchumi duniani, na sisi sio kisiwa, na hiyo ndio njia, na hii ni hatua. Nawashukuru sana, na tuendelee kuwa pamoja katika safari ya kujenga uchumi wetu wa kisasa ambao Mheshimiwa Rais nafikiri anahubiri siku zote kwamba tunataka tujenge uchumi wa kisasa ambao sekta binafsi ni engine, na sisi serikali ni regulator, ni waratibu, tuna regulate kama ambavyo mnaona hapa maboksi yako hayo matatu yafunguliwa hatua kwa hatua, kampuni zinashindana kwa uwazi kabisa na hatimaye anapatikana mmoja. Ndio kazi yetu sisi serikali kuregulate na mwisho wa siku kupata kampuni iliyo bora, yenye uwezo, yenye technology na itakayoweza kutekeleza mradi huu ambao serikali inataka kuona ukitokea. Baada ya kusema hayo basi labda
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.